Kwanza nilivyosikia tu ule mlio wa bunduki, basi mimi nikaona kibuyu kimeshakwisha kabisa, kimeshaondoka kibuyu. Kwanza nilivyomwona tu yule polisi amelishikilia ile bunduki, basi mimi nikaona kikutana nacho tu chote kitakuwa kimeshakwisha.
Jamani, huyu Mungu ni mwema. Bora kibuyu kilivyosambaratika. Hapo ndipo nina furaha jamani. Au mnaonaje jamani hiyo furaha niliyokuwa
Yaani kumbe na nyewe wote mmesikia?
Tumesikia.
Tumesikia. Kibuyu kwisha! Kweli. Yaani sasa amani imerudi tena kabisa.
Huyu Mungu jamani. Kabisa.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia.
Umeshachoka sisi. Aondoke hapa kijijini.
Kila siku watu wanapungua.
Kila siku ndugu zetu wanapotea, si hatuna tayari ndugu zetu waendelee kupotea.
Kila siku wanapungua. Wewe Salma! Salma!
Salma,
Wewe Salma, toka huko ndani. Salma!
toka nje.
Toka nje mu. Aha. Hivi Salma unatuchukuliaje sisi? Eh? Unatuchukuliaje sisi hapa kijijini? Nakwambia tumekuchoka.
Hakuna amani sisi.
Ndugu zetu wanazidi kupotea. Unatutaka nini sisi?
Kwani mimi nimefanyaje jamani?
Eh? Wewe hujui unachokifanya, si ndio?
Wewe umefanyaje? Uelewe ambacho kinaendelea.
Maanake hujui
Haujui ulichokifanya?
Raia wanakuona kibuyu kinakuja kwako kwa kikui, kinaua ndugu zetu na majirani zetu.
unachokifanya. Kinaua ndugu zetu.
Sisi tunataka uondoke kwenye kijiji.
Ndio, tena mimi shahidi, mimi mwenyewe shahidi, nimeona kwa macho yangu kimekuja hapa lakini hakijafanya chochote.
Alafu unajifanya hujui.
Mimi kimenikimbiza kama nini?
Na wewe mwanamke ni mwanamke mbaya sana.
Hivi anatuchukuliaje huyo?
Unaona mimi watu wangu wanapoendelea kuumwa pale ndani, unafurahia.
Mchao ndio.
Ni huo uchawi wako. Wewe unajidai una sura ya huruma hapo, kumbe wewe ni nyoka mkubwa wewe.
Sasa tusikilize. Tunakupa wiki moja, wiki moja tu. Hiki kinyumba takichoma. Tunachoma kila kitu kilichomo ndani mwako.
Wewe umeshaondoka.
Nataka uondoke.
Kabisa.
Mimi mbona mnanionea jamani?
Tunakuonea,
Mimi najua
Tunakuonea.
tunakuonea, tunakuonea nini?
mimi nafanya
Sisi tumekuja hapa ni kwa lengo moja.
Uondoke.
Uondoke. Tena ukiwezekana uhame kabisa katika hiki kijiji. Na tumesema hivi, tunakupa wiki moja, wiki moja tu.
Umesikia mwanamke?
Hiki kinyumba takichoma. Tunachoma kila kitu kilichomo ndani mwako.
Wewe ni mbinafsi sana wewe mwanamke.
Nyie mnasema wiki moja, mimi naona wiki moja ni nyingi
Unakata kutupa shida sisi.
Ah, tumpe wiki moja.
sana.
Tupe wiki moja.
Akishindwa kuingia huko ndani, tukatoe hivyo uchawi vyako, tukavichoma.
Tunachoma kila kitu huko, tunachoma kila kitu.
Tunakupa uhuru. Ondoka na uchawi wako kwenye hichi kijiji hatukutaki.
Mnakata uhai mnatuelewa?
jamani.
Na huyu mwanao ondoke naye, wote hatuwataki.
Ese.
Mimi
Wewe una haja ya kuongea, una haki yoyote ya kuongea.
Umefanya nini?
Kila siku watu wanapungua, ndugu zetu wanapungua.
Wangapi watu wanakuona unatembea na kibuyu, kibuyu, kibuyu kinakutaki.
Juzi kaka yangu amekufa, watoto wangu wote wanakufa.
Mtoto wangu mwenyewe anaugua, amekuwa kama yani ni mgonjwa kama mtoto mchanga, anamsaidia chochote kwa ajili yako.
Tukae wapi?
Aise, vipi bwana mnapiga kelele kwenye nyumba ya watu?
Kelele, wewe ni mshenzi.
Uelewe ambacho kinaendelea hapa kijijini.
Wewe hutakiwi kumtetea huyu kwa namna yoyote. Huyu ni mchawi, ni
Kabisa.
Ndio.
mchawi. Wewe fikiria, mimi nimempoteza kakaangu, nimepoteza mtoto wangu. Eh? Unafikiri mimi nafurahia ujinga unaoendelea hapa kijijini?
Hiyo sio sababu, hiyo sababu.
Eh? Wanakijiji wanakufa.
Mimi mwenyewe rafiki zangu zimepotea, ndugu zangu wamepotea, hivyo hivyo wamefariki.
Wewe.
Lakini hiyo sio kithibitisho eti ndio huyu ameshaua.
Sasa sababu ni huyu.
Ndio.
Huyu ndo sababu, huyu ndo
Sababu ni huyu. Huyu ndio
Sio
anapeleka
sababu ya kila kitu.
sababu. Mna
kibuyu.
Sawa, hiyo ndio sababu ya
uhakika gani? Mna uhakika gani?
Uhakika upo,
kila kitu.
Mna uhakika gani?
ameonekana.
Tunamtetea kwa namna yoyote.
Watu wanamuona kibuyu akimuyu yeye.
Sawa.
Mimi mwenyewe nimemshuhudia kwa macho yangu.
Una kizito furahia ujinga unaoendelea hapa kijijini.
Una uhakika gani? Yaani nyie mna uhakika gani? Tena wanaume watatu kabisa mnakusanyana hapa, badala ya kukusanya nguvu mkafanya kazi mashambani, mnakuja kumfokea dada. Eh? Tena huyu binti bado mdogo, mnakuja kumfokea, mnashindwa kufanya shughuli zenu.
Hivi wajumbe unaongea nini? Mimi mwenyewe shahidi nimemwona kwa macho yangu. Kibuyu kimepita hapa lakini hakijamzuru. Mimi kimenikimbiza, nimekimbia huko maporini. Wewe una nini ambacho unasema? Huyu ni mchawi.
Si ndio? Ni kweli.
Ndio.
Kibuyu kinaua, kinatuua ndugu zetu tu, akimuue na tumempa nafasi.
Ni kweli kabisa eh.
Hatujashindwa kuingia kwa ndani kuchoma huo uchawi, kumchoma yeye na familia yake. Ondoka wewe na mwanao, hatuwataki kwenye kijiji kwa
Tutateketeza kila kitu.
Mimi mwenyewe nimefiwa na ndugu zangu hivyo hivyo.
sababu ndugu zetu wanakufa. Mimi naumia. Alafu unakuja unamtetea kijinga.
Ukipata uthibitisho una uhakika gani?
Unakuja unamtetea.
Una uhakika gani?
Au wewe ni kitu kimoja na yeye. Huyu ni mke wako.
Eh?
Umemwoa wewe, unamjua?
Haijalishi mke wangu, haijalishi nani wangu.
Unamtetea kwa sababu gani?
Mna uhakika gani?
Wao watu wanapokufa wanafurahi.
Hamna uthibitisho chochote. Kithibitisho chochote hamna.
Wewe Jumbe, unataka udhibitisho? Unataka udhibitisho ndio?
Ndio anataka.
Umemwona si watu wangu jinsi anavyoteseka? Mtoto wangu karudi kuwa kama mtoto mchanga, haendi shule, hafanyi chochote kwa ajili ya huyu mbwa mwanamke huyu.
Mchawi.
Wewe unamtetea.
Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu. Wengi wamefariki na mimi mwenyewe nimepoteza ndugu wa muhimu.
Aha, sio sababu eh?
Sasa sababu ni huyu.
Lakini tungetakiwa tupate kithibitisho, sio kuja kumhukumu huyu mdada wa watu.
Aha. Kumbe sio sababu eh? Kumbe tunapopoteza ndugu zetu, tunapopoteza familia yetu, tunapoteza wewe, tunapoteza na kijiji hapa sio sababu, si ndio?
Usije ukasema umepoteza ndugu zako, umepoteza.
Eh?
Mimi mwenyewe hivyo hivyo nimepoteza, lakini
Sasa
Huna machungu
tungetafuta
sababu ni
yoyote.
uthibitisho.
huyu.
Huna machungu yoyote.
Tungetafuta uthibitisho.
Unasaidia mchawi.
Watu wanamuona.
Unamsaidia mchawi. Potea. Wewe.
Wewe unataka tufanyaje hapa?
Anayechukua ni kibuyu.
Watu wanapokufa hapa kijiji.
Jamani.
Acha nini?
Mwache.
Wewe.
Wewe.
Hatujaja kugombana. Hatujaja kugombana.
Halafu hiyo sio sababu.
Au ni mke wako unamtetea?
Hiyo sio sababu.
Acha wewe.
Lakini wewe unaleta ushenzi ambao ueleweki.
Hatujaja kugombana jamani.
Wewe ndio ueleweki.
Sio yaani wanakijiji wazima.
Embo sikiliza wewe.
Huyu ni kitu kimoja. Wewe na huyu ni kitu kimoja.
Wewe utakuwa ni kitu kimoja.
Na maana
Au ni mke wako wewe?
Sasa nisikilize.
Niliwaona watu wa muhimu, lakini mnakuja kupiga
Wewe ni mpuuzi.
Huyu ni mjinga huyu.
kelele hapa.
Sababu unaona
Wewe
Lakini hajafa.
wewe. Tena usimtetee huyu mbwa huyu.
Hajafa. Sisi wenyewe tumepoteza ndugu zetu bana.
nyamaza. Kama nyinyi ni kitu kimoja, mtaondoka wote.
Sasa nisikilize.
Huo moto tutauacha hapa. Hautaweza kuuzima.
Haondoki mtu hapa na hamfanyi chochote.
Sasa unisikilize. Wewe pamoja na huyu mchawi mwenzako. Nakwambia wewe, tunakupa wiki moja na wewe. Usizani tumekuja hapa ujio wako ni kwamba tumekuogopa. Hatujakuogopa hata mara moja. Wewe.
Sasa
Tunasema hivi, huyo atahama, tena atahama.
Atahama hapa kijijini.
Sasa nasema hivi, onyo la mwisho tunaondoka.
Hatumuhitaji. Yaani ikiwezekana tutachoma kibanda na wewe uchawi wako.
Tena tunaondoka. Hatujakuogopa wala hatujamuogopa mtu yoyote. Awamu inayofuata tutakuchoma wewe pamoja na huyu pamoja na kinyumba chako.
Wote tutachoma.
Tuondokeni.
Hii nyumba hii tutapokuja
Tuondokeni. Twendeni. Tuondokeni bwana, tuondokeni.
ondokeni bana.
tutaichoma yote na wewe unaondoka.
Twendeni, twendeni.
Hebu sogea bwana.
Hatuja kuogopa.
Sasa utuzoe hapo kwenye kijiji.
Kwani vipi?
Wachawi wakubwa nyinyi.
Pole sana Sikitu. Nasikia sana. Pole sana.
Asante.
Haya ni mambo tu yatapita. Na kuna siku yataisha. Usilie basi. Najua ni changamoto, zitaisha. Mimi nipo kwa ajili yako. Sawa.
Sawa.
Mimi sina imani kabisa kama wewe ni mchawi. Na hizi ni changamoto zitaisha na kila mtu atafahamu ukweli kuhusu hiki kibuyu.
Sawa.
Pole sana.
Asante kwa msaada wako.
Usijali. Mimi naenda.
Ai. Jaribu kusimama mwanangu. Kaza mama. Hebu simama. Jamani. Si pole pole, simama. Simama.
Juma, karibu.
Asante, habari yako?
Salama.
Hivi Mwajabu, nikuonye mara ngapi? Nikuonye mara ngapi kukuambia kwamba ukae mbali na yule mwanamke, lakini bado unajifanya kuwa shoga naye. Nimeshakwambia kabisa yule mwanamke ni mchawi. Kijiji kizima hichi kinajua kwamba yeye ni mchawi. Kisha badala yake wewe nakuonya bado unaendelea kuwa na urafiki naye. Unahitaji kufanya nini wewe? Kwa nini hautaki kunisikiliza maonyo yangu nayokuonya?
Lakini Juma, wewe unakaa gani kama ni mchawi? Eh? Mbona mnamuonea mtoto wa watu?
Nisikilize. Mimi uhakika ninao. Wanakijiji wote wanasema midomoni mwao kwamba yule ni mchawi. Kisha wewe unakuja unasema kwamba yeye sio mchawi. Unamtetea, si ndio? Yeye ndio anayesababisha matatizo yote hapa kijijini.
Juma, mimi siamini kwenye hilo. Sababu nimekuwa naye toka tukiwa watoto mpaka sasa hivi ni watu wazima. Leo je kufanya vitu namna hii lakini mimi siamini. Acheni kumvisha mzigo wa lawama mtoto wa watu.
Mwajabu, naomba unisikilize. Siku zote lisemwalo lipo.
Juma, mimi nimecheza naye toka tukiwa watoto na tumekuwa pamoja, na hata pia marehemu wazazi wake walikuwa hawana huo uchawi. Yeye uchawi atakuwa ameutoa wapi? Hebu acheni kumsingizia basi, mnamuonea mtoto wa watu. Jaribuni kumuonea huruma. Yule ni yatima, hana wazazi.
Wewe endelea kumtetea hivyo hivyo. Sema umecheza naye tangia ukiwa wadogo mpaka mmekuwa, lakini mwenzako huenda anakuangalia tu na anakusogeza karibu ili ukikaa katika 18 zake akumalize. Nisikilize mimi, kwa nini unajifanya una sikio gumu sana? Sasa wewe kama unajifanya kwamba ni mgumu, hautaki kusikia maonyo yangu, siku zote sikio la kufa lisikii dawa. Na wewe unajifanya hausikii chochote kila ambacho mimi nakuonya. Basi sasa, lolote litakalo kukuta mimi sitahusika, kwa sababu nimeshakuonya vya kutosha, lakini hautaki kusikia. Sasa ninachokuonya, kama haujakifanyia kazi, siku yoyote kikija kikakutokea kibaya kutokana na hili ambalo nakuonya, basi usije ukanilaumu kwa chochote, kwa sababu nimeshakuonya vya kutosha, lakini unajifanya husikii.
Mama, unalia nini? Si uliniambia Mungu hapendi mtu ambaye analia.
Akram mwanangu, mimi silii. Sawa. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa namalizia kula.
Ah, mwana. Umeshiba?
Ndio.
Sawa.
Mama mdogo.
Marhaba mwanangu, uko poa?
Ingia ndani Akram. Vipi Mwajabu?
Salma. Mbona kama ulikuwa unalia?
Hapana Mwajabu. Mimi silii.
Salma.
Nipo tu sawa.
Acha kunifanya mimi mtoto mdogo basi. Hivi utaendelea kulia hivi mpaka lini? Eh? Kwa kila siku nikija hapa kikusema utakuwa unajifungia ndani. Mimi nimekukumbuka rafiki yako. Naenda kukata kuni mwenyewe, naenda mtoni mwenyewe. Unadhani mimi nafurahi? Alafu Salma, wanakijiji hawezi kufanya kitu chochote. Hawana ujasiri wa kukufukuza wewe. Unapojifungia hivyo ndio watu wanazidi kuamini kwamba wewe ni mchawi. Usifanye hivyo rafiki yangu, jaribu kutoka toka nje. Utakuwa kulia hivyo hadi lini?
Mwajabu, hii hali mimi inaniumiza. Hii hali mimi inaninyong'onyesha. Kila siku ni mimi tu. Kila siku natwikwa mzigo mzito mimi. Mwajabu, naumia.
Najua unaumia rafiki yangu, ila usiwe hivyo. Jaribu kutoka na ujue kwamba na wewe una nguvu. Hebu pambania haki yako basi, usifanye hivyo.
Mwajabu, wanakijiji wote wananishtumu mimi ni mchawi. Wanakijiji wote hawana imani na mimi. Mimi nitakuwaje na furaha? Mimi nitakuwaje na nguvu ya kutoka ngaweza kutembea? Kila siku ni mimi tu. Kila siku ni mimi katika hichi kijiji. Hakuna mwingine anayetumiwa. Mimi nitapataje furaha? Nitawezaje kwenda kwenye kuni? Nitawezaje kwenda kisimani? Nitawezaje kufanya mimi shughuli zangu nyingine ndogo ndogo?
Salma, usiwe mnyonge hivyo. Hebu usiwe unafanya hivyo rafiki yangu. Jaribu kutoka nje, hivyo unazidi kuaminisha. Ah, Jumbe. The size.
Salama vipi?
Poa.
Kweni na raha, amani imeshakuja.
Sawa.
Mtakuwa mfurahi.
Ndio.
Serikali iko kwenu.
Sawa.
Sasa najua kinachowatesa ni nini. Ni hicho kibuyu.
Ndio.
Nishapata taarifa kuhusu kibuyu. Nimekuja kumaliza kibuyu.
Asante. Kwa kweli polisi, kibuyu kinatutesa sana. Kwa kweli tumekosa amani kabisa hapa katika kijiji chetu. Tumeshapoteza ndugu wetu wengi sana. Tumeshapoteza watoto wetu, familia zetu zimeteketea kupitia hichi kibuyu. Lakini kwa ujio wako polisi, naamini amani na furaha ya kijiji chetu inakwenda kurejea tena, si ndio? Tuna amani na wewe na tuna imani na wewe pia polisi.
Kabisa kabisa. Yaani kwa ujio wa huyu polisi, basi amani ya kijiji chetu inarejea tena. Tutakuwa na amani kama zamani vile.
Sasa sikilizeni, hicho kibuyu kimeenda kuisha.
Ni kweli polisi, bora ulivyokuja, maana tumepoteza ndugu zetu wengi na imani furaha itarejea hapa kijijini kwetu.
Ni kweli
kabisa. Kibuyu kimeisha. Kibuyu kimeisha. Kibuyu kimeisha.
Kwa vile umeshafika polisi hapa kijijini kwetu, nacho kuomba tu ukisambaratishe chote, na naamini kwa vile serikali imesikia janga letu hili na ikakuleta wewe, basi kila jambo litakuwa liko sawa. Tunaomba ukisambaratishe, utumie hiyo silaha yako vizuri, ukiondoe kabisa, kisibaki hata chembe, maana kweli kinatusumbua, hatuna amani, tunakuwa tunawaza tunatokaje, tunafanyaje kazi zetu. Kwa vile umefika, naamini kila kitu yani utakisambaratisha.
Haiwezekani wanakijiji mkose amani, mkose furaha, mshindwe kuacha watoto nyumbani kwa sababu ya kibuyu. Hii ndo kiboko ya kibuyu. Hii inaenda kumaliza kibuyu. Mwisho wa kibuyu ni leo. Kibuyu hamna tena leo, tunaenda kukimaliza kibuyu.
Kweli kabisa.
Asante sana.
Wewe ushakiona kibuyu?
Ndiyo, mimi kimeshanitokea.
Kimeshakutokea?
Ndiyo, lakini
sasa leo naenda kukimaliza. Sema ni kibuyu kimeisha.
Kibuyu kimeisha.
Kibuyu Kibuyu Sasa kilichobaki wewe na wewe, twendeni tukatafute kibuyu.
kimeisha. kimeisha.
Mimi niko tayari kuongozana na wewe. Twende tukakitafute hicho kibuyu na ukisambaratishe ili amani ya kijijini kwetu irudi kama ilivyokuwa zamani.
Kweli kabisa. Hata mimi nipo tayari.
Mdogo wangu,
Avika.
sasa hivi mimi amani ishaanza kurudi ndani ya moyo wangu. Yaani amani inaanza kurudi kidogo kidogo kutokana na ule ujio wa polisi. Yule polisi amefika kijijini kwetu ili kurudisha amani ya kijiji chetu. Amekuja kutukomboa. Na unajua polisi akija ana mafunzo maalum. Hata kibuyu kwake lazima atakiua tu, kwa sababu amekuja na lile bunduki kubwa lile ambalo tunaonaga kwenye video. Hivyo basi amani inakwenda kurudi muda mchache kuanzia sasa. Endapo atakutana na kile kibuyu akakipiga risasi moja, naamini kile kibuyu kinakwenda kusambaratika na amani ya kijiji chetu inarudi kama zamani. Ukitaka kwenda kisimani unakwenda, ukitaka sijui kwenda kukata kuni unakwenda. Yaani unakwenda muda wowote ule ambao unahitaji wewe na unarudi muda wowote ule ambao unahitaji wewe ukiwa na amani moyoni mwako. Kwa sababu nimechoshwa na haya mambo ambayo yanaendelea. Yaani hatuna amani, tunaishi kama wanyama. Mdogo wangu, ondoa shaka
Kweli kaka, polisi anaweza kukiua kile kibuyu?
kabisa. Polisi ana mafunzo maalumu ya kukiua kile kibuyu. Zile bunduki sio mchezo mdogo wangu. Yaani wewe acha tu. Yaani amani ambayo naisikia ndani ya moyo wangu. Naomba haraka iwezekanavyo yule polisi akutane na kibuyu akiue, ili amani iendelee kutawala katika kijiji chetu
Nitafurahi maana na hamu ya kuzurura.
kabisa. Endapo atakutana nacho hichi kibuyu na akakipiga risasi moja, basi naamini kile kibuyu kinakwenda kusambaratika na kufa, na amani ya kijiji chetu inaenda kurudi kama zamani tulivyokuwa tunaishi.
Sasa tunabidi twende tukakitafuta hicho kibuyu. Okay?
Lakini polisi, muda wa hiki kibuyu bado, na hiki kibuyu kina muda maalum. Kwa hiyo tungesubiri kwanza polisi.
Polisi. Kama anavyoongea rafiki yangu, muda bado sahihi wa hichi kibuyu kuja. Kwa hiyo tungesubiri muda ufike.
Sikilizeni. Hakuna cha muda bado. Huo muda utatukutia huko huko tukiwa tunakitafuta hicho kibuyu. Hapa hamna muda wa kupoteza, tuondokeni. Twende. Twendeni.
Sawa.
Maeneo si ndio? Si ndio maeneo? Kinatokea kwa wapi?
Tutakutana nacho tu muda ukifika.
Huko huko kilipo tunakifuata, huko huko. Twendeni, twendeni, kiko wapi? Kinapatikana wapi hicho? Lakini maeneo si ndio haya?
Ndio haya.
Nataka nikimalize, nikapandishwe hata cheo mimi.
Usijali polisi. Tutakutana nacho.
Kibuyu, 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 kibuyu kinatesa watu. Mimi nataka nikimalize. Twendeni, twendeni. Hicho kibuyu, kibuyu kinachotesa watu muda wote huo, kibuyu, kibuyu. Nataka nikimalize, lazima nikishuti tu leo, lazima nikishuti. Kijinga. Kibuyu ndo cha kusumbua watu, kibuyu.
Mimi mwenyewe natamani tukutane nacho polisi.
Wapi? Ndio hicho. Ndio hicho. Ndio hicho.
Hapana polisi. Hiki kibuyu kina muda maalum. Hiko sio chenyewe.
Nijue chenyewe bana, nikifumue sasa hivi.
Kina ishara zake polisi.
Hicho kinakujaje?
Tukiona tu tutakwambia. Si wenyewe tunatamani ukutane nacho ukisambaratishe.
Nimetembea sana lakini mbona kibuyu kitokei? Mbona kitokei ni kichuti? Kinanipotezea tu muda, ni muda mrefu nimepoteza. Nikikuta sasa hivi kimeshatokea nishakishuti, biashara imeisha.
Polisi, wakati wake bado. Ukifika tu kitakuja.
Ndio nataka kije sasa hivi. Tunakifuata huko huko, popote pale lazima tukishuti. Kibuyu, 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 kibuyu kinatatiza kwa nini? Kibuyu kinatatize. Kibuyu, kibuyu. Nakitaka. Kwanza natamani kupandishwa cheo hili jambo lililowatesa wana kijiji. Na mimi nikawa hodari kwa hili.
Malizia cha mwisho mwanangu, malizia cha mwisho. Haya mwanangu, malizia uji sawa? Kaa hapo hivi.
Nini twendeni?
Kaka! Kaka!
Umekiona kile pale?
Tulia, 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 tulia. Tulia, wewe ndo nilikuwa nakutafuta. Tulia. Njoo. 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 Njoo.
Kaka, kuna nini?
Mdogo wangu, hiyo ni sauti ya bunduki. Yule polisi ameshaanza kuifanya kazi yake, na kwa milio hiyo basi kibuyu kitakuwa kimeshateketezwa. Hivyo mdogo wangu, kaa ndani, nakuja sasa hivi. Ngoja kaka yako niende nikashuhudie.
Kaka, unaenda wapi?
Polisi, ganda hicho kinakuja.
Nimesikia. Umesikia huo mlio wa bunduki? Huo ni mlio wa bunduki.
Juma, umesikia mlio?
Na umesikia Mwajabu? Tumesikia.
Oh, umesikia sauti?
Tumesikia. Na wewe pia umesikia?
Kibuyu kimekufa.
Kwanza nilivyosikia tu ule mlio wa bunduki, basi mimi nikaona kibuyu kimeshakwisha kabisa. Kimeshaondoka kibuyu. Kwanza nilivyomwona tu yule polisi amelishikilia ile bunduki, basi mimi nikaona kikutana nacho tu chote kitakuwa kimeshakwisha.
Jamani, huyu Mungu ni mwema. Bora kibuyu kilivyosambaratika hapo ndipo nina furaha jamani. Au mnaonaje jamani furaha iliyokuwa?
Kumbe na nyewe wote mmesikia?
Tumesikia.
Kibuyu kwisha! Kweli.
Yaani sasa amani imerudi tena.
Kabisa.
Kibuyu kimesambaratika jamani.
Asante Mungu.
Kwa amani kabisa jamani.
Sasa jamani, tutaendelea na maisha yetu kama vile ilivyokuwa zamani.
Kabisa.
Kimbieni, kimbieni. Kimbieni.
Kimbieni, polisi amekufa, kibuyu kinakuja.
Mtaalamu, kibuyu kimekuwa kikifanya kazi taratibu sana. Nje hata hatukiwezi kutimiza yale malengo tuliyokubaliana. Na wanakijiji wote sasa hivi wameshajua ishara kwamba kikija wanakimbilia ndani, hakiwezi kuingia ndani. Na mimi mtoto wangu anazidi kuteseka. Na kwa utaratibu huo kinaweza kapitiza siku hajafa mtu. Hizo nafsi 15 zitakufa lini mtaalamu? Na mimi mtoto wangu aweze kupona. Naomba unisaidie mtaalamu, umbadilishie muda ili binti yangu aweze kurudi katika hali ya kawaida. Kifanye basi kifanye kazi hata masaa 24. Maana sasa hivi ishara zote wameshazijua. Wakiona tu imetokea hivyo wanajua kukimbilia ndani. Wanakimbia wote ndani. Wanapitiliza siku hamna mtu aliyekufa. Mtaalamu, naomba ukibadilishie kile kibuyu muda kiweze kufanya muda masaa 24 na kiweze kuingia mpaka ndani.
Mama, kibuyu kwa masharti ya kuingia ndani haitawezekana. Kibuyu hakiwezi kuingia ndani. Na kibuyu hakiwezi kufanya kazi masaa 24. Unanielewa mama? Lakini la ishara, hilo la ishara linawezekana. Na mimi nitafanya kwamba kusiwe kuna ishara yoyote.
Asante sana mtaalamu.
Ifanye kazi bila ishara yoyote. Hilo linawezekana na nitalifanya.
Asante mtaalamu. Hebu nisaidie kufanya hivyo. Maana binti yangu mimi amezidi kuwa kama mtoto mdogo. Hawezi kutimiza malengo yake. Na mimi yote haya najitoa kwa ajili ya mtoto wangu. Kwa hiyo mimi natarajia uweze kukifanya, kiweze kufanya kazi kwa haraka ili tuweze kutimiza lengo tulilokuwa tumelikubaliana.
Sawa. Tutakibadilishia muda na ishara. Sasa kibuyu kitafanya kazi pasipo na kutoa ishara yoyote.
Asante sana.
Jamani, mimi mwenyewe ni shahidi, nimeona kwa macho yangu yule polisi akiuawa. Na sisi wazoefu hapa kijijini tulijaribu kuganda, lakini tulijaribu kumwambia pia polisi agande, lakini alishindwa. Hivyo ndio kibuyu kikaamua kumuua. Sasa sijui tunafanyaje jamani.
Sasa milio yote ile ilikuwa ya nini? Mimi nilikuwa nishakuwa na imani kabisa tayari ameshamaliza, kwa sababu nimesikia mara mbili milio na nimeona lile libunduki likubwa alivyokuwa amelibeba.
Jamani, mimi nilikuwa nimeshajiamini kabisa. Kwa kuwa yule polisi alikuwa na risasi likubwa na wanapewa mazoezi maalum. Nilikuwa kifua mbele, lakini kilichotokea mimi kimekuja kibuyu, tunamwambia polisi anate, hajaweza kunata. Kalenga mlengo wa kwanza, hamna kitu ambayo imefanya ile risasi. Mwisho wa siku nafsi yake ikanyonywa na yeye, akapoteza maisha.
Shakata tamaa kabisa.
Msikate tamaa jamani, Mungu yuko katikati yetu. Sawa?
Jamani, kama polisi mwenyewe amekufa na ana mazoezi maalum, sisi ni kina nani? Nani atakuwa mkombozi wetu jamani? Ili nazidi kuogopesha. Tunapoteza ndugu zetu jamani.
Tusikate tamaa. Inabidi tuendelee kumuomba Mungu. Kwa sababu watoto wetu wanatutegemea. Watoto wadogo kama hawa hawana nguvu ya kujiendesha. Lakini sisi tulio watu wazima hatutaki kukata tamaa. Natakiwa tuendelee kumuomba Mungu. Nina imani kabisa hili litaisha. Mimi nina imani kabisa tutaishi tena.
Mimi naona matumaini yamepotea. Kwa sababu matumaini yangu makubwa yalikuwa juu ya yule polisi. Lakini kama polisi naye ameuawa, yani mimi hata sijui cha kufanya ni nini hapo.
Jamani, yani majanga yanazidi kuendelea katika kijiji chetu. Hiki kibuyu kinazidi kufanya majanga katika hiki kijiji. Kiukweli mimi naogopa. Yaani nashindwa kuelewa nini cha kufanya. Kilichobaki hapa ni bora tu tuombe, tusubiri tu kifo.
Kama polisi ameshindwa, Lakini Mungu hajashindwa. Mungu ndio kila kitu. Mimi nimeshawaambia. Mimi nina matumaini kabisa haya yote yatapita na yataisha kabisa. Sasa mnapokata tamaa hivyo ndio mnavyozidi kukaribisha hicho kibuyu kufanya kazi. Mimi naamini tuendelee kuwa pamoja kama tulivyokuwa tumeshikamana tangu mwanzo.
Hivi mtoto wa jirani yako ameshaanza kupona?
Jirani? Jirani yangu nani?
Simama Swatu. Juzi nimepita pale naona amfanyisha mazoezi. Anaelekea kuwa na matumaini.
Sijui kwa kweli. Ile kama amepata matumaini, ashukuruwe Mungu. Maana ile mtoto ameteseka sana, ni miaka 5 yuko kitandani. Mungu ni mwema kwa kweli.
Na ile nafuu amepata kwenye maombi au hospitalini?
Itakuwa ni maombi. Na hiyo maombi yenyewe itakuwa ni hapo hapo ndani. Maana angekuwa anaenda hospitali, ningemwona wakati wa kwenda au wa kurudi.
Sawa basi, ngoja mimi niwahi kibaruani dada.
Sawa.
Kelvin. Usikii mlio wa kibuyu?
Kibuyu? Kibuyu kinatoka wapi hapa kama ngano?
Kibuyu kinakuja.
Kibuyu?
Nasikia mlio.
Kibuyu?
Hebu sikiliza kwa makini. Usikii mlio?
Hapana, si. Kama kuna kibuyu hapa tungeona ishara yake, tuondoke zetu bana.
Kelvin, kibuyu cha hapo ganda. Ganda. Kelvin! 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 Kelvin, rafiki yangu ungenisikiliza, nilikwambia nasikia ishara ya kibuyu, nasikia sauti, ungenisikiliza ungekuta uko wapi.
Jamani, tutaisha hivi tu, mmoja mmoja anakufa, mwisho kijiji hakina mtu yoyote, tutabaki hamna mtu. Hichi kibuyu kinafanya tunakufa mmoja mmoja. Hapana. Inaumiza kuona wanakijiji wenzetu mmoja mmoja anakufa. Tutaishi maisha mpaka lini?
Nyinyi mnajifanya kama hamuoni. Sisi sote tunamjua anayesababisha matukio haya ni nani. Kisha tumekaa tunajilizaliza tu hapa. Matukio haya yote yanayoendelea, Salma ndio anasababisha. Salma ndio mchawi wa hichi kijiji. Kwa nini tumfumbie macho? Kwa nini tusichukue hatua? Eh?
Juma, una shida gani na Salma wa watu? Kwa nini kila siku Salma? Wewe unakaa gani kama ndo anaua watu lakini? Mjaribu kumpumzisha mtoto wa watu. Mnamuonea jamani.
Tunamuonea? Unamtetea kwa kuwa ni rafiki yako, si ndio? Kwa hiyo akifanya mambo ambayo hayahitajiki katika kijiji chetu, tumfumbie tu kwa kuwa ni rafiki yako, si ndio? Yaani kama anahusika, anahusika tu. Salma ni mchawi wa hichi kijiji, ndio anasababisha majanga yote haya yanayotokea. Hata kibuyu yeye ndio anachokifanya mpaka kiueue watu hapa. Kisha unakuja unaanza kumtetea. Unamtetea kwa lipi? Eh? Au mnashirikiana katika kufanya hili jambo?
We, koma wewe. Unashirikiana naye? Tena naomba ukome. Ukome wewe, mpumbavu mkubwa wewe. Ulishanikuta wewe, mpumbavu mkubwa wewe. Tena naomba nitolee bala lako. Mta msinishirikishe kwenye huu uchawi wenu, msinishirikishe kabisa.
Mwajabu, unanitukana mimi?
Nini?
Unanitukana mimi? Mwajabu, unanitukana.
Acheni. Wewe usinipige mimi. Mimi acheni basi.
Hebu rudini huko. Yaani badala tuko kwenye matatizo kama haya, badala tujadiliane nini cha kufanya, mnagombana. Yaani badala tukae tupate mwafaka wa kumpumzisha mwenzetu, mnakaa mnapigana. Ina maana tunapomdhalilisha huyu amekaa hapa anatakiwa akapumzishwe. Yaani badala tukae tupate suluhisho nini? Hivi kupigana hivi ndio suluhisho? Ni ujinga gani nyie mnafanya? Yaani ina maana na nyie mmeingizwa katika huu mtego wa huyu mtu anayeua hawa watu na hichi kibuyu, na nyie mmekaa mnapigana pigana tu.
Kinachobidi hapa ni kumfuata Salma tu, kwa sababu Salma ndio anasababisha haya matukio yote. Kwa nini tumfumbie macho hali ya kuwa yeye ndo anahusika?
Kweli kabisa. Tukamshughulikie, sio vizuri
Jamani, hebu tupunguzeni hasira basi. Lakini kwa Salma tunamsingizia. Mimi siamini jamani kama Salma ni mchawi.
tunamsingizia kivipi?
Anasingizia na nini? Si unamuona mwanangu si watu. Wewe humuoni mwanangu. Yote yale ni Salma anafanya. Alafu sasa hivi bado tunakufa mmoja mmoja. Sisi tutaisha katika hichi kijiji.
Hivi wewe Mwajabu, eti kwa sababu ni rafiki yako unamtetea? Hivi umemwona si watu wangu mimi anavyoishi kama mtoto mchanga, amesimamisha ndoto zake kwa ajili yake. Bila shaka Salma ndio anahusika na hichi kibuyu. Na wewe unaongea ongea hapo kwa sababu nini? Kwa sababu rafiki yako, si ndio?
Sio kwamba kwa sababu ni rafiki yangu.
Mbona kibuyu kimekuja pasina ishara yoyote ile? Na siku zote tumezoea jua linaweza likawaka, tunajua hii ni ishara ya kibuyu. Lakini umeleta taarifa, hatujaona ishara yoyote sisi.
Ni kweli kabisa. Ndio maana rafiki yangu Kevin akapoteza maisha yake. Maana kimekuja ghafla. Tunatembea nikashangaa hicho hapo mbele yangu. Naambia Kevin ganda, akashindwa kuganda, akapoteza maisha yake. Na sikitatumaliza kama kinakuja hivi ghafla ghafla. Mimi naogopa.
Huyu Mwajabu mpuuzi sana. Yaani anamtetea mchawi ambaye anasababisha madhara katika kijiji chetu. Kisha mnamwangalia tu.
Ni kweli kabisa. Wote tunajua anayesababisha haya ni nani. Wote tunajua ambaye kibuyu akimuui ni nani. Kinaenda kwake na aenda na kituma kije kiue watu. Mimi nishachoka kuona marafiki zangu wanakufa, kuona majirani zetu wanakufa, ndugu zetu wanakufa, alafu mshenzi mmoja ndo anatuma kibuyu kinaua watu.
Lakini pamoja na hayo yote, kupigana sio suluhisho. Hapa inatakiwa tukae tujue nini kinachofuata. Na inatakiwa tukampumzie mwenzetu. Tunapigana mbele ya mtu aliyekufa. Anatakiwa huyu akapumzishwe. Ina maana hapa hivi tulivyomwacha hapa hivi, nyie mnapigana nini sasa?
Kinachobidi hapa ni kumfuata Salma tu, kwa sababu Salma ndio anasababisha haya matukio yote. Kwa nini tumfumbie macho?
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana. Oh, oh, oh. Masikini roho yangu, hiki ni kibuyu cha ajabu, kimekosa huruma na aibu, hakichagui mtoto wala mkubwa, wengi wao uwezo hawana kusimama wala kuganda. Mbio zangu ndio msaada, machozi simanzi zimetanda, furaha.
Dada.
Karibu Neema.
Asante. Habari za sasa hivi? Kwema.
Kwema, karibu.
Mjomba wako anaendeleaje huko ndani?
Kwa kweli hali ya mjomba wako hainipi matumaini. Kwa sababu kila siku mwanangu amekuwa kulala ndani. Ndoto zake zote zimesimama. Mtoto wangu amekuwa hawezi hata kusimama. Hawezi kufanya chochote. Kwa kweli hali ya mwanangu mjomba wako inanipa wakati mgumu sana.
Ila nikwambie kitu dadangu, mimi roho yangu inaniuma sana. Sasa nitakachokwenda kukifanya hapa kijijini, bora watu wanione mbaya, bora watu wanilaumu, lakini mimi siwezi kulifumbia macho kamwe, na nitahakikisha napambana kwa namna yoyote. Haiwezekani watu wanazidi kupata maafali, watu wanakufa, ndugu zetu wanapotea, watu wanazidi kuugua, wanalala ndani. Kweli watoto wetu wanaugua ndani kweli. Roho yangu dada mimi inaniuma sana.
Hakika siwezi kulifumbia macho. Nitapambana kwa namna yoyote. Bora nione mbaya dadangu, bora nione mbaya, mimi roho yangu inaniuma sana. Tena isitoshe mtu mwenyewe tushamjua ni nani anayesababisha matatizo yote hapa kijijini. Haiwezekani. Yeye anakula, anashiba, ananawili, anapendeza. Sisi wenzake tunazidi kuteketeza familia yetu. Kwa nini watoto wake hawafi? Kwa nini watoto wake hawaugui? Kwa nini yeye hafi na siugue? Kwa nini kibuyu kisimpate yeye? Kwa nini? Dada, mimi siwezi kukubali. Siwezi kukubali, roho yangu inaniuma sana. Na lazima tapambana kwa kila namna. Bora nife mimi kwa ajili ya kuokoa watu wengine. Huu ni upumbavu unaoendelea hapa kijijini.
Nembo. Nembo, inaniuma sana. Mwanangu miaka nenda miaka rudi, amelala tu ndani. Na sasa hivi hawezi hata kutembea, hawezi kufanya chochote, amerudi utotoni mwanangu. Hana ndoto yoyote inayoendelea katika maisha yake. Mwanangu amegeuka kuwa kama mzigo. Lakini Nembo, nakushukuru kwa wewe kuumizwa na hili. Ingelikuwa ni watu wote wanaumizwa kama wewe, pengine tungelifikisha hili mwisho. Ninashukuru sana kuona kuna hata mtu ambaye yuko upande wangu ambaye anaumizwa na mtoto wangu kulala ndani. Mjomba wako ninaamini tukipigania hili watu wote tutakuja kuishi kwa amani katika hichi kijiji.
Dada, hii kazi niachie mimi. Nitajua la kufanya. Tena mara tu baada ya kumgundua nitahakikisha napambana hatua kwa hatua. Yaani bora waniite kelele, bora waniite jina lolote nalojisikia hapa kijijini, lakini mimi siwezi kulifumbia macho. Na sijalizika, roho yangu inaniuma sana sana.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba, ujambo?
Sasa hivi kwema.
Safi dada, kwema?
Mjomba, naomba chungwa.
Wewe Akram.
Mwache bwana mtoto. Na hili hapa mjomba.
Asante mjomba.
Haya. Haya dada.
Haya kaka.
Masikini roho yangu, hiki ni kibuyu cha ajabu, kimekosa huruma na aibu, hakichagui mtoto wala mkubwa.
Akram mwanangu. Marahaba. Afadhali ulipokuja. Naomba ukae hapo uniangalizie mtoto sawa? Usije ukatoka mwanangu. Umesikia? Haya, kakae pale na mtoto.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna.
Mwanangu. Sharifa mwanangu. Umeniacha na nani mimi mama yako? Kwani umeondoka mapema hivi mtoto wangu? Kwa nini? Sharifa mwanangu.
Amka mwanangu, amka. Amka mwanangu. Mwanangu. Sharifa, ni mamako nitacheka na nani tena mimi? Nitambeba nani mimi tena mwanangu? Amka mwanangu, amka.
Mwajabu.
Salma.
Vipi?
Mtoto wangu Salma, mtoto wangu.
Pole.
Mwanangu ameshachukuliwa Salma. Mwanangu, mimi nitabaki na nani mimi jamani?
Pole Salma.
Nitabaki na nani mimi Salma jamani? Mtoto wangu. Sharifa.
Mama.
Marhaba.
Mimi nilikuwa nataka nimbebe nikashindwa nikakimbilia ndani.
Mwanangu, ungejaribu hata kumburuta hivyo hivyo, ningemkuta tena vidonda vingepona mwanangu. Singemwacha.
Pole.
Mtoto wangu, mtoto wangu. Sharifa.
Basi usilie.
Sharifa mama. Sharifa.